Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Kuruthum Mohamed. Nilikuwa nashuhudia juu ya mtoto wangu kipindi moja.
Una shuhuda ngapi? Moja. Ehe.
Wakati wa ujauzito nilikuwa napitia mapito, mtoto wangu uzito ulikuwa hauongezeki akiwa tumboni.
Mtoto huyu hapa.
Huyu hapa. Kwa hiyo nikaja hapa ibada moja tu ya mwezi wa 12 wa kula keki.
Ehe. Ibada ya keki.
Ibada ya keki, na ilikuwa zimebakia kama siku kama 5 kwenda kujifungua.
Ndiyo. Ehe.
Baada ya kula keki na nikapewa vifaa vya kiroho nikaenda kutumia, nikajifungua mtoto mwenye kilo 3.4.
Ndiyo. Kilo 3. Wa mama na wa baba, nyanyuka tena kwa Yesu wewe. Hapana, unachoka haraka wewe. Hebu nyanyuka tena kwa Bwana Yesu. Chapa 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 chapa. Sema Yesu wa ngomeni anajaza na kujaza. Sema amina. Hey!
Na nilikuwa pia nakuwa na mawazo na hofu kwamba siku nikiingia theater sitotoka, sitokuwa mzima, nitakufa.
Ndiyo.
Na nilikuwa napata ni vitu vya ajabu ajabu, ndoto kwamba naota nakufa. Na pia kuna siku pia niliota nikiwa navuka barabara, ilikuwa ni real, nilikuwa navuka barabara, bajaji ilikuwa inagoma kusimama, na ni usiku mpaka nikaipigia mkono.
Kwa ulikuwa unapata hofu kwamba utakufa, lakini baada ya maombi ya Kuhani Musa na kula keki ya upako umetoka salama na mtoto ndio huyu hapa.
Ndio.
Kanisa, ongeza tena mikono mikubwa kwa Bwana Yesu. Mikono midogo hiyo, chapa tena mikono mikubwa kwa Bwana.